إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwenye khutba iliyopita Ijumaa iliyopita tulizungumza fadhlul ilmi, ubora wa elimu ya kisheria. Tukatoa ayati na ahadithi kuthibitisha umuhimu wa jambo hilo, mpaka tukafunga aya ya 4 katika Suratul Maida, Mwenyezi Mungu kumfadhilisha jibwa mwenye elimu kuliko jibwa ambaye hana elimu, ikawa ni kilele cha umuhimu wa elimu. Baada ya kutoka pale, baadhi ya wanaokuja kusikiza khutba wakataka iendelee hii mada kwa umuhimu wake katika mujtamai wetu wa Kiislamu. Nikapendelea Ijumaa ya leo kuzungumza fadhlul ilmi umuman wa ahamiyatul ulama, ubora wa elimu na umuhimu wa wanazuoni. Umuhimu wa wanazuoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini kuhusu wanazuoni, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza vipi kuhusu umuhimu wa wanazuoni. Kwenye aya ya 9 Suratu Zumar, Mungu atoa amri kumwambia Mtume Muhammad, qul, sema Muhammad, hal yastawi alladhina ya'lamuna, je, wako sawa watu wanaojua, walladhina la ya'lamun, na watu ambao hawajui? Kwa maana wako sawa wenye elimu na wale ambao hawana elimu? Jawabu iko wazi kwamba hawako sawa. Farqu ma baina samai wal ardhi, watu ambao wana elimu na ambao hawana elimu. Mungu akarudi tena kwenye Radi 19 akasema, afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma, hivi nawezekana vipi mtu anayejua kilichoteremshwa kwako Muhammad kutoka kwa Mola wako ambao ni Qur'ani kuwa ni haki, na mtu ambaye ni kipofu, akusudia mtu ambaye hafanyeje, hajui Qur'ani. Qala Shaukani, Imamu Shaukani asema alhamzatu fi qawlihi afaman ya'lamu, hii harfu ya hamza katika Mungu kusema afaman ya'lamu, Shaukani asema lilinkari, imekuja katika aya kupinga. Kupinga nini? Asema ala man yatawahamu almumathala, kwa yoyote yule ambaye ataka kufanya sawa na kuweka sawa baina man ya'lamu, katika mtu ambaye anajua, walladhi la ya'lamu, na mtu ambaye hajui. Fa innal hala bainahuma mutabaidun jidda, hakika hali za watu wawili hawa, anayejua na asiyejua, Shaukani asema ni tofauti kubwa sana iliyoko. Na hata ukajikaza wewe na ukajipinda ukatafuta sifa zote uzijuazo.
Umsifu ambaye hana elimu ili tu wawe sawa mwenye elimu na ambaye hana elimu. Hili Mungu amelikataa. Kisha Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba mwenye kutofautisha kati ambaye ana elimu na ambaye hana elimu, asema innama yatadhakkaru ulul albab, mwenye kuzingatia haya na kutofautisha kati ya mwenye elimu na ambaye hana elimu, innama yatadhakkaru ulul albabi, wanaofahamu haya ni wenye akili. Haya yamesemwa na Shaukani katika Fathul Qadir juzuu ya 3 safha 107. Tayib. Katika suratu Fatir 28 Mungu akasema tena, innama yakhsha Allaha min ibadihi, hakika wanaomcha Mungu, hakika wanaomcha Mungu katika waja wake, alulama, ni wanazuoni. Wanaomcha Mungu katika waja wa Mwenyezi Mungu, alulama, ni wanazuoni. Tukisema wanaomcha Mungu katika waja wa Mungu ni wanazuoni, hatukusudii wanazuoni hawana makosa, la. Alkamalu liman? Alkamalu lillah. Kila mmoja ana makosa yake. Lakini mwanachuoni akikosea, twatakiwa sisi tufanyeje? Tutakuja mbele ya khutba yetu. Lakini elewa ya kwamba ikiwa kuna watu katika ardhi hii wamcha Mungu, Mungu asema alulama ni wanazuoni. Kwa kuwa wanazuoni ni watu wa kumcha Mungu, Mungu akawabebesha masulia makubwa sana. Katika Suratu Nahli aya 43 akawatangazia watu wote duniani kwa kuambia fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye elimu, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamujui. Jambo lolote ambao umetatizika katika masala ya kidini yako, Mungu akawatawalisha wanazuoni, ulizeni wanazuoni ikiwa nyinyi hamujui. Na aya nyingi ambazo zathibitisha kwamba umuhimu wa wanazuoni. Tayib. Ukija kwenda kwenye upande wa ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema alulama warathatul anbiya, wanazuoni ndio wenye kuwarithi manabii. Kwa nini? Kwa sababu wanazuoni kazi yao ni kuelezea umma na kuongoza umma katika mambo ambayo ya sawa, na ndio ilikuwa kazi kubwa ya manabii wote. Ukisoma katika Qur'ani, ilikuwa pupa lao ni kuongoza watu katika barabara ambayo ni ya sawa. Lidhalika wanazuoni wakaichukua hii kazi ya manabii. Ndio Mtume akasema alulamau warathatul anbiya. Waqala aidan, kisha Mtume akasema vile vile, wa innal alima, na hakika mwanachuoni, la yastaghfiru lahu man fi samawati wal ardi, yuatakiwa msamaha, yuatakiwa istighfari na kila kiumbe kilichoko kwenye mbingu saba, wal ardhi, na viumbe vote vilivyoko kwenye ardhi, hatta alhitanu fil ma, subhanallah, mpaka papa katika bahari pia wamtakia istighfari mwanachuoni. Wa fadhlul alimi ala alabidi, Mtume asema ubora wa mwanachuoni na mtu ambaye ni mwenye kufanya ibada mcha Mungu, kafadhli alqamari ala sairi alkawakib, ni kama kufananisha mwezi na nyota nyingine. Wa fi riwaya, kwenye riwaya nyingine Mtume akasema wa fadhlul alimi, na ubora wa mwanachuoni ala alabidi, ukimlinganisha na mwenye kufanya ibada lakini hana elimu, kafadhli ala adnakum, kama kunifananisha mimi Mtume Muhammad na nyinyi. Kama ambavyo Mtume Muhammad hawezi kufanana na sisi hata ukucha, vile vile hafanani mwanachuoni na asiyekuwa mwanachuoni. Hii ni tofauti kubwa. Liyahlika man halaka an bayinatin wa yahya man hayya an bayina wa ghairiha min alahadithi ikhwata aliman, na hadithi nyingi ambazo za thibitisha hayo. Walakin maa alasaf, linalonisikitisha mimi na Waislamu wote umuman ni kwamba katika zama zetu hizi hishma ya wanazuoni imeshuka. Pulika vizuri sana, hishma ya wanazuoni imeteremka. Subhanallah. Kwa nini imeteremka? Kwa kuwa kuna baadhi ya makosa waliyafanya.
Na kama nilivyotangulia kusema kwamba alkamalu liman, alkamalu lillah, ukamilifu wa Mwenyezi Mungu peke yake. Wa kullu ibn adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea na mbora wa kukosea ni yule mwenye kurudi kwa Mungu akataka msamaha. Lidhalika, makosa ya wanazuoni isiwe sababu ya sisi kutoa heshimu. Twatakiwa tufanyeje mwanachuoni akikosea? Mwanachuoni anapokosea twatakiwa tufanyeje sisi? Ibn Uthaymin atupa barabara ya kufanya mwanachuoni anapokosea, asema al-ulamau hum wajihul umma, wanazuoni ndio wenye kuelekeza umma kwenye barabara ya sawa, ila ma huwa khairun liduniyahum wa akhiratihim, kwenye mambo ambayo ni ya kheri kwenye dunia yao hii na akhira yao. Lidhalika faalaina an nuawinahum, ni juu yetu sisi tuwasaidie, wanakuna fi safihim, na tuwe katika barabara yao. Wa idha sadara minhumul khata, kukitokea kwao wao wanazuoni makosa yoyote, awalan, cha kwanza tutakiwa tufanye ni hichi. Asema Uthaymin, an na'rifa al-khata, tujue kwanza mwanachuoni huyu amfanya hili jambo ni makosa ama si makosa. Kwa nini Uthaymin akasema hivi? Naam, yaweza mwanachuoni akafanya jambo wewe ukaona makosa, kumbe ana dalili chungu nzima kwamba si makosa, lakini wewe hujui. Sasa kwa sababu wewe ni mtu wa kutwalii sana na kusoma vitabu, ameliona jambo la faa, wewe hukusoma, kwenye kumuona kufanya vile ukamjaji kwamba makosa. Uthaymin akwambia ukiona kwamba makosa, kwanza ulizia yale anayofanya fulani ni sawa si sawa. Ukipewa na dalili na mashekhe wengine na wanazuoni wengine kwamba anavyofanya makosa, utakwenda kwenye stage number 2. Twende kwenye khutba. Asema an na'rifa al-khata, jua kosa kwanza alilofanya ni kosa ama si kosa. Ukisha kujua ni kosa aliyoyafanya shekhe fulani, tansahuhu, mpe nasaha. Subhanallah, mpangilio maridadi ulioweka katika dini yetu, mpe nasaha mwanachuoni. Lakini Uthaymin asema walakin biadabin wa ihtiram, kwa adabu na ihtiramu ya hali ya juu. Waweza ukatafuta kwake ukaulizia ukapata, ukamwambia nina mazungumzo shekhe na wewe, nimesikia kadhaa wa kadhaa kuhusu wewe, ni vipi, uliyafanya kweli si kweli? Niliyafanya mwanangu, nilifanya kweli. Taib shekhe, hivi unavyofanya wajua sivyo, Mungu asema kadhaa, Mtume asema kadhaa. Biadabin wa ihtiram wa nurshiduhum, ili umuongoze yeye ila ma huwa khairu wasawab, katika ambalo la khairi na katika ambalo la sawa. La an naj'ala ma akhtau fihi, usifanye na tusifanye sisi makosa ya wanazuoni sababan lishatmihim, ndiyo sababu ya kuwatukana, wa ibaadihim fi hadha almansab, na kuwateremsha katika cheo ambacho Mungu wa mbingu saba ndo aliowaweka. Inna hadha la darbun laysa bijayid, hili ni jambo ambalo halipendezi na si vizuri. Billahi alaikum ikhwata aliman, aliyoyasema Uthaymin ndiyo dini aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema kwenye hadithi, ad-dinu an-nasiha, dini ni watu kupeana nini? Kupeana nasaha. Dini ni watu kupeana nasaha, ikhwatal iman. Kisha akasema tena Mtume, almu'min mu'min mir'atul mu'min, ni kioo kwa mu'min mwenzake. Kwa nini Mtume akafananisha mu'min kwamba ni kioo? Kama ambavyo unavyojipamba na unapovaa mavazi yako, kioo ndio cha kuambia wapi umekosea na wapi kuko sawa. Ukitazama kioo kwenye wakati unapovaa, ndio kinachokuambia hapo umependeza, uko sawa. Sasa wewe mu'min ndio kioo kwa mu'min mwenzako. Mwenzako hajioni anayoyafanya, unayeona wewe. Lidhalika ni anapokosea umuite, mwambie kuna kadhaa, kuna kadhaa unavyofanya sivyo. Na mimi niyo ni kioo kwako wewe, unapokosea nikurekebishe. Lakini hayo hakuna kwenye asili yetu hii, hakuna, hakuna kabisa. Anapokosea yoyote mbele ya mwanachuoni, na sisi furaha kwetu, subhanallah. Sijui ni dini gani tulionayo sisi.
Muislamu mwenzako ama muumini ikiwa amefanya jambo ovu, wewe wa kusikitika na ukahuzunika kwa kuwa mwenzangu huyu amepotea barabara ya sawa, lakini wewe hufanya kesha na gorido ukapiga na ukaeneza Mombasa nzima, fulana amefanya hivi, fulana amefanya hivi. Sasa huwa ndio wamuokoa ama ndio wamdidimiza kabisa? Huwa ndio umemtoa kwenye maovu ama huwa ndio umemwingiza tena kwenye maovu? Bila shaka itakuwa wazidi kumpoteza badala ya wewe kumwokoa. Ni Waislamu wangapi wameritadi? Kam wangapi wameritadi? Na pengine mtu akisikia Muislamu fulani ameritadi kawa hana maana, yule ameritadi bwana. Badili usikitike na utafute njia ya kumuokoa arudi kwenye Uislamu ikiwa ndio dini ya haki, wewe wafurahi. Ikhwatal iman, kupeana nasaha ndiyo dini, na mwenzako akikosea umpe nasaha, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kite chake na roho yake ataka watu wote waingie peponi. Ndipo alipokwenda kumswalia akbaru munafiq fi dunya, Abdullah ibn Ubay bin Salul. Huyu likuwa kumetoka kibali mbingu ya saba kwamba ni mnafiki, hana shaka kwenye unafiki wake, na Mtume akamswalia. Kwenye kumswalia Umar amvuta, amwambia ya Rasulullah, tusalli ala munafiq, wewe wamswalia mnafiki huyu. Umesahau amesema la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Umesahau huyu alisema kadhaa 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 kuhusu wewe. Mtume amwambia Umar bin al-Khattab, ya Umar, inni khuyirtu, hakika mimi nimecheguzwa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliniambia istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Waombee msamaha wanafiki ama usiwaombee Muhammad, hata ukawaombea mara 70 mimi siwasamehi kabisa. Mungu akakata katika kitabu chake dhalika alkitabu la raiba fihi, kwamba siwasamehi wanafiki ambao ni nifaqun akbar. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Umar, Mungu aliniambia ni waombee msamaha ama siwaombee, lidhalika amenichaguza. Na lau Mungu angeniambia nizidishe mara 70, mara zaidi ya 70, mimi ningewatakia istighfar vile vile. Umar asema aliponiambia vile mimi nikamwacha, akaswali. Baada ya kuswali akitoa salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam aondoka, Jibrili ateremka na aya amwambia Mungu asema wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, kuanzia leo Muhammad usimswalie mtu ambaye ni nifaq, wala taqum ala qabrihi, usisimame katika kaburi lao. Limadha? Innahum kafaru billahi wa rasuli, wao wamemkufuru Mungu na mtume wake. Isitoshe ikhwatal iman, bali mpaka kwa makufar. Mtume alikuwa kite chake ataka kuwaokoa awe kwenye mstari wa sawa, mpaka Mungu kumwambia Muhammad katika Suratul Kahfi aya ya 6, fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Muhammad, utajiangamiza nafsi yako wewe, utajiangamiza nafsi yako kwa kule unapupa watakawaokoke wote, na wasikitika kwa sababu gani? Hawataki kuamini maneno unaowaambia. Mtume alikuwa ndivyo alivyo katika ulinganizi wake, dawa yake. Zungusha sisi 2015 haya hakuna, sijui twamfuata sisi, humfuata mtume gani kweli? Hu mtume tunamfuata sisi ni hu mtume Muhammad ama nule mtume Abdallah wa Tanzania? Kama ni mtume wa Abdallah wa Tanzania sawa, lakini kama ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuko kinyume naye kabisa. Ikiwa twafurahi mwanachuoni, tena mwanachuoni, subhanallah, mwanachuoni kupotea na kufanya jambo ambalo si la sawa ni aibu na ni hasara kubwa sana. Waislamu wakae chini, tufanyeje? Huyu ashapotea na twamtarajia katika mujtamai wetu. Sikupiga magorido na kuzunguka kwamba nkufurahi kwa sababu mwanachuoni fulani amepotea, sivyo. Fa aina tadhhabun, twaenda wapi sisi na dini hii? Ikhwatal iman.
Lidhalika mwanachuoni aweza kukosea na ataka kupewa nasaha. Ikhwatal iman, tuchunge sana na kuwadharau wanazuoni. Ibnul Qayyim asema alulamau, wanazuoni, bimanzilati nujumu fi sama, ni kama mfano wa nyota katika mbingu. Wa hajatu nasi ilaihim, na haja ya watu kwa wanazuoni, ahwaju min hajatihim ila taami washarabi, ni haja kubwa sana kuliko kuhitajia chakula na kinywaji. Wa ta'atuhum, na kuwatii wanazuoni, aqdamu min ta'ati al-abai wal ummahati, imetangulizwa mbele na Mungu kuliko mtu kumtii babake na kumtii mamake. Haya mambo kwenye Qur'ani tukufu. Mungu asema katika suratu Nisa, atiu Allaha wa atiu rasula, mtiini Mungu na mumtii mtume wake, wa ulil amri minkum, na wale waliopewa amri, kwa maana waliotawalishwa katika nyinyi. Imamu Ahmad katika riwaya mbili alizopokea atafsiri kwa kusema ulul amri minkum humul ulama, wanazuoni. Sheikh, wanazuoni ndio ulul amri minkum. Lidhalika lazima tuwe na ihtiramu na wao ya hali ya juu. Ikhwatal iman, kufunga khutba yangu akhira, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri rijali, Mungu haiondoi elimu kwa kutoa elimu kwenye vifua vya watu, walakin yadhhabu al-ulama, lakini huondosha wanazuoni kwa kuwaua manake. Fa idha lam yabqa alimun, watakapomalizika wanazuoni asibakie hata mwanachuoni mmoja, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watawafanya viongozi wao kwamba watu ambao ni wajinga, hawana elimu. Fasuilu, wakaulizwa maswali, faaftau bighairi ilmin, wakatoa fatwa na wakatoa majibu bila ya elimu. Fadhallu, wakapotea wao, wa adhallu, na wakapoteza na watu wengine. Na hichi kipindi kitakuja na dalili ya kuonesha ubora wa wanazuoni. Kwa nini? Ikiwa kuondosha wanazuoni ikiwa ni moja katika alama za kiyama, Muhammad Arifi kwenye kitabu chake Nihayatul Alam ameihusisha hii. Miongoni mwa alama za kiyama ni Mungu kuwaondosha wanazuoni. Na wanazuoni wangapi wameondoka? Wanazuoni wangapi wameondoka Mombasa hii? Wengi bila shaka, na wamebakia wa kuhisabu. Na wakiondoka hao ndio kiyama tayari tena, kubakie watu mibahalulu wasiokuwa na elimu, watu wafanye kwamba viongozi wao waulize maswali, watoe fatwa bila ilmu, wapotee wao na wapoteze na watu. Hichi kipindi kitakuja na kishaanza kuja. Lidhalika la kufanywa nini? Ni hawa wanazuoni walioko, watu wawasogelee wasome elimu. Na hapa nitamtaja mwanachuoni mmoja tu, babu aliyoko kwenye mtaa wa King'orani, mwanachuoni wa kutegemewa. Na watu wa King'orani hata hawana habari hilo, hawajui kwamba neema hii kwenye mtaa kuwe kuna mwanachuoni wa kutegemewa. Hii neema, watu wakitizia utedha nsondo tu, piga mangoma na makesha tu, habari hawana. Ile nuru Mungu ameileta katika mtaa, siku atakapoizima, manake kama kuwasha taa na kuzima, ikizimwa taa ndipo hapo akili zitarudi. Pana mtu mzima pale, nadhani ajulikana, Fadhilatu Sheikh Nasr Khamis. Asiyemjua Nasr Khamis kwamba mwanachuoni nani? Twamjua mwanachuoni, lakini hata hatushughuliki naye. Yuko maskini pale kwake, utamwona ameketi huangalia dunia ya Mungu vile ilivyo. Watu teza nsondo tu, pita huku wako na dunia tu shekhe, badili wapangilie. Hii misikiti imeketi sijui kama makanisa tu siku hizi, astaghfirullah. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya misikiti wakati wa Mtume Muhammad ilikuwa masaa 24 watu wasomeshwa. Misikiti siku hizi utapata watu kwenye swala tu basi, ikimaliza kuswaliwa kila mmoja ule ushika njia ya kanda zake. Sheikh Nasoro wa kuwekewa darasa akaelimisha watu, wa hususan mabarobaro.
Lakini amewatwa hivi hivi. Sasa ile siku itakapozimwa ile taa, maanake Mungu atakapomtukua kama alivyosema hutukua wanazuoni, atakapomtukua watu wa King'orani ndo tutajua kwamba ilikuwa neema ama si nini, ama si neema. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم عليك بأعدائهم، اللهم عليك بأعدائهم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.